Madam, karibu. Hapa ni Larry Enterprise na jina langu naitwa Keti. Sijui umekuja kumwona nani, na je, una appointment ya kuweza kufika hapa? Umesema unaitwa Keti. Sikiliza nikwambie Keti, mimi nimekuja hapa nataka nimuone bosi wako, anaitwa Larry. Larry ananijua mimi vizuri, alikuwa ni mchumba wangu wa kwanza. Kwa hiyo nimekuja kumuona, nataka nizungumze naye. Kuna vitu ambavyo nataka nije niviweke sawa, sijazungumza naye siku nyingi. Kwa hiyo mimi sina appointment, nataka tu nimuone, niachie tu nimuone dakika 2. Unajua wewe umeshawahi kupata magonjwa ya moyo? Haya magonjwa ya moyo ndio ambayo yamenileta hapa. Magonjwa ya moyo hayahitaji appointment, bali anahitaji daktari mmoja tu. Akikutibu unaenda na shughuli zako. Keti, naomba niachie niende mara moja tu. Yaani hata sitosumbua muda mrefu. Mara moja tu nionane na huyu bosi wako alafu naondoka sasa hivi. Mimi siyajui magonjwa ya moyo, na kama una magonjwa ya moyo ungeenda hospitali, sio hapa. Hapa sisi hatutibu magonjwa ya moyo, hapa tunahusika na clearing and forwarding. Sasa sijui wewe magonjwa ya moyo wapi huku ndani unapata mtu wa kukutibu. Anti, utakuwa umekosea. Yes, Larry ni bosi wangu lakini yuko nje ya nchi na by the way hana appointment na mtu yoyote. Kwa hiyo unaweza ukaenda tu na ukaenda hospitali wakakutibu hayo magonjwa ya moyo. Wacha nikuulize Keti, umewahi kupenda? Yaani umewahi kumpenda mtu yoyote? Kabisa, yani umewahi kumpenda? Maanake Keti ninavyokuona, yaani kama hujawahi kupenda. Keti ulivyokuwa kama mbaba, yaani nakufananisha na rafiki yangu mmoja anaitwa Andrea. Sijui Andrea. Yaani kama sio hiyo makeup na huo uwanja ambao umeupaka. Yaani ningesema nimekutana na mjomba wangu huyu hapa. Sikiliza nikwambie Keti, wacha mambo ya kijeuri jeuri. Mimi najua Larry yupo. Nilimuona na Andrea juzi. Sasa sikiliza nikwambie, Andrea mimi ni rafiki yangu, alinichukulia bwanangu. Nataka niongee na huyo Larry niweze kuzungumza naye vizuri. Kwa nini alinifanyia kitendo kama hicho wakati tulikuwa tumeshakubaliana tunaenda kuoana? Si unipishe tu mara moja niongee naye. Magonjwa ya moyo kwamba naumwa magonjwa ya moyo na wewe uwe na akili timamu. Mimi naumwa magonjwa ya mapenzi ya moyo. Umesikia wewe? Wacha nikwambie kwa namna hiyo, kwa sababu yani watu ambao mna ubaba ubaba ndani yenu waga muelewi vizuri. Hamuelewiki mtu akiwa amependa. Umesikia? Naomba niachie tu dakika 5 niweze nikamuone. Yaani dada, unaongea maneno 200 kidogo. Yote hayo ambayo umeongea hata moja hakuna ambalo limeingia kichwani. Wacha nikuulize, jina lako unaitwa nani? Maadamu umemtaja Andrea, Andrea ni mke wa boss na anaweza kaja hapa muda na wakati wowote ule. Wewe jina lako unaitwa nani? Kwa sababu sijasikia mahali popote ambapo bosi ameniambia kuna mtu atakuja labda wa jina lingine. Yawezekana labda nimesahau. Niambie jina lako waitwa nani? Naitwa Zamira. Hebu angalia katika hicho kitabu, yawezekana hata bosi aliniandika huko kiaina aina, lakini bado hujaona vizuri. Hebu leta hicho kitabu tupekue. Yawezekana hicho kitabu bosi alichokuletea cha majina na mimi nipo huko. Si unajua Larry ni mtu wa aibu aibu, anaweza akawa ameandika huko hajakwambia tu. Hebu tuangalie hicho kitabu. Tena wakati mwingine usije hapa, jina lako ni marufuku kabisa kufika katika hii ofisi. Alafu umekaa hapa unamchafulia mchumba wa bosi jina lake. Hivi unajua bosi angekukuta hapa unatamka jina la Andrea kwa mabaya, angekufanya kitu gani? Hebu fanye uondoke. Yaani hautakiwi kuonekana katika hii ofisi. Na amesema ukitia mguu wako hapa polisi wakuchukue, kwa sababu wewe ni mvamizi wa ofisi za watu na unaweza ukalipua ofisi za watu. Fanya utoke, mimi nilindie kibarua changu hichi, kibarua nakitaka sana. Fanya utoke binti. Ndio maana nikasema nyinyi watu ambao mna ubaba ubaba ndani yenu hamjuagi kuhusiana na mapenzi. Na huyu Larry naye, yaani atasemaje mimi nikamatwe nafanya nini? Nikamatwe kwa ajili ya kumpenda? Kwani mara kwanza nilivyomjibu vibaya kwani silikuwa tu ni makosa? Yaani ilitokea tu. Yeye alimwambia nani aje na gari bovu? Nani alimwambia aje na irimbocho? Yaani gari unakaa unaona huko chini. Hilo ni gari kweli ambalo alitakiwa kuja nalo, alafu anajidai dereva taxi anakutongoza. Wewe mwenyewe ambaye una asili ya ubaba ubaba ndani yako ungekubali? Ungekubali mwanaume wa design hiyo? Si ungeona kama anakuja kukutia nuksi? Ndio yaliyonipata Zamira. Yaani hapa sasa hivi polisi aje nikamate. Wacha tu niondoke. Wacha niondoke nirudi zangu huko Joseph Enterprise. Bora tu nikakae Joseph Enterprise. Nicheze vile vyoo mpaka kieleweke. Haya, mrembo umeshinda. Haya, lakini ujitahidi huo ubaba utoke ndani yako. Utajua namna gani ya kupenda na kumpenda mtu.
He, dada yangu, yaani nimefurahi leo umekuja kunitembelea. Yaani sasa hivi naona sasa umeanza kunikumbuka. Yaani dada yangu unakaaga mbali unanisahau, yaani kama mimi sio kaka yako. Hmm? Nimekukosea wapi dada yangu? Mbona yaani wewe umejisogeza yaani mbali kabisa, yaani hutaki hata kuhusiana na familia yangu. Hutaki hata watoto wako wakujue. Unajua nina mtoto mpya, eh? Mkubwa nilizaaga huko na mamake bahati mbaya alishafariki. Hmm? Anaitwa binti yangu anaitwa Sara. Ni binti yangu wa kwanza kabla akina Marco na huyu Sharon. Hata hujawahi muona.
Sasa unaweza hata ukakutana naye barabarani mkapishana, asijue kama wewe ni shangazi yake. Lakini leo unafurahi umekuja kunitembelea. Karibu sana dadangu. Leo umekuja na jambo gani? Manake mpaka umekuja hapa, ujio wako sio wa mchezo.
Joseph, usijali bana, eh? Mi nimekuja tu kukusalimia Joseph, unajua nimekaa huko nyumbani nikakukumbuka nikasema ah, huyu mdogo wangu naye ni vipi jamani? Mbona hata anitafuti? Wewe mwenyewe hata kunyanyua simu unipigie uniambie dada, vipi unaendeleaje hapo, ujue na yale maradhi yangu yananipataga pataga ya presha na sukari, hata unijulie hali. Yaani unampenda Joyce kuliko hata unavyonipenda mimi, lakini mi nimeshanyosha mikono juu kwa sababu najua wewe baba na mama walikukabidhi Joyce kwa sababu alikuwa hajiwezi na tayari alikuwa na watoto wengi na hakuna mtu wa kumsaidia, lakini umefanya kazi kubwa. Huyo mtoto wako mi najua kwamba yupo, nilijua kupitia Joyce. Unajua kilichonileta hapo ofisini kweli unavyosema ni kitu ambacho ni muhimu sana. Nataka nikwambie wewe Joseph, na sio kwamba nina lengo la kukugombanisha wewe na Joyce, hapana. Yaani nataka tu nikuambie wewe kama mtu mzima uweze kutafakari katika akili yako na kuona utafanyaje.
Yaani dadangu huyu Joyce, yaani amebadilika, sijawahi kuona. Yaani toka nimempata huyu mtoto wangu, yaani naona Joyce anafanya vitu vya ajabu ajabu tu, na wakati mwingine anatafuta watu hata wa kuweza kumpiga huyu mtoto wangu mkubwa, sijui hata amemkosea nini. Yaani yeye mtoto wangu alivyokuja, Joyce alijua sasa huyu mtoto amekuja kuchukua kila kitu, wakati mimi najua nafasi ya Joyce katika maisha yangu na najua nafasi ya watoto wangu, na anataka kuwatenganisha kabisa huyu mtoto wangu wa kwanza na hawa wengine, kitu ambacho mimi sitaki katika familia yangu. Unajua siku zote kukiwa na muunganiko ndo mambo yanakuwa mazuri. Haya mambo ya kutengana tengana sio mazuri. Yaani dadangu, kuna kipindi pia nilifikiria kumpeleka Joyce polisi kama sio huyu mtoto wangu wa kwanza, yaani ungekuta nimeshampeleka polisi kitambo sana sana, yani sema nimeachana naye tu, nikaona wacha nimwache na ujinga wake. Sema sijapata muda tu, ningezungumza naye.
Na hicho ndo kitu ambacho kimenifanya nimekuja hapa kukuona Joseph. Unajua Joyce ni ana roho ya kikatili sana. Haiwezekani muda wote ambao umemsaidia alafu akakaa anataka kuwatenganisha familia yako, na wewe umekaa hapa hauna chochote ambacho unakifanya. Inabidi umuone Joyce, hata umtishie kidogo, unachukua ile nyumba unamfukuzia huko barabarani, ataogopa kidogo, kwa sababu hiyo mienendo anayoenda nayo anaweza hata akaleta majangili yakamuua huyu mtoto wako. Utakuwa umefanya nini? Hiyo ni damu yako, unatakiwa upende damu yako. Na siku zote katika familia kukiwa na muunganiko ndo mambo yanaenda vizuri. Sasa huyu Joyce, ukikaa ukimwendekeza Joyce, unaweza ukapoteza hata familia yako. Mimi najua kwamba mimi na wewe hatujawahi kuwa karibu hivyo, lakini nimekwambia kama kaka yangu, tafuta mbinu za kumfanya Joyce alegee na aache hizo tabia. Yaani anajidai kwamba yeye ni mjanja kwa sababu wewe na wewe umelegea. Umesikia kakangu? Mimi nimekuja kukuambia hivyo na nimekuja kumsalimia huyo shangazi yangu mpya.
Dada, ulivyoongea umeongea kitu ambacho ni cha msingi sana, na naona sasa naweza nikaufanyia huo uamuzi, nikaufanyia kazi. Kwa hiyo usijali, mimi nitakupeleka. Nashukuru dadangu kwa kuweza kufika hapo ofisini kumwona shangazi yako, na nisamee dadangu, sikumleta nyumbani kwako. Sio kwamba mimi dadangu sikupende, mimi nakupenda sana dadangu, sema tu ni kazi na majukumu yamekuwa mengi, na unajua mimi ndo ambaye ni mkubwa katika hii kampuni, japo nina mpango wa kuretire, nimwachie sasa Marco na huyu Sara waendeleze hii kampuni kwa sababu nimeona wanafaa, lakini usijali, tutakuwa pamoja dadangu. Mrembo wangu, yani nimekaa pale ofisini nikawa hata hayasomi, nikasema ngoja nikamchukue mrembo wangu jamani, mimi tukale kila siku kula lunch na ule mzee pale, yaani unamwangalia mzee Joseph kila siku na mvi zake namna ambavyo zinakimbia eh? Nikasema hapana, lazima leo nimwone mtoto mzuri Chantel, Tukale lunch. Unajua hata watu wakikuona Marco umetembea na mtoto mzuri kama Chantel, wanakupa heshima yako, yaani wanakuwa wananyosha, yaani wanapiga tu saluti hata kwa mbali, ama unasemaje?
Yaani mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa pale ofisini sina hili wala lile. Nikaona Marco umetokea. Nikasema jamani, mpenzi wangu huyu leo kaja kufanya nini, mbona mapema? Yaani ulivyosema lunch, kamoyo kakafurahi kidogo baba Malavidavi naye amekuja. Wacha tutoke tukale lunch. Marco, niambie Mr. Handsome. Mambo mengine Joseph Enterprise wanasemaje? Manake mimi mambo hapa katikati yamenipeleka moto moto. Si unajua kampuni ya Kivukoni ilikuwa inataka kutuharibia biashara, ikabidi nisimame kikike, la sivyo kampuni yangu ingeanguka, alafu mahali pa kwenda sina. Ningeishije mimi hapa mjini jamani?
Ah, maisha yataendelea tu mrembo wangu, si unaniona mimi? Yaani mimi nikuache wewe ufe na njaa, haiwezekani mrembo wangu. Ungekuja kufanya kazi Joseph Enterprise, ningekupatia ni kanafasi kakubwa pale juu, nikuone pale juu, ili nikuwa natoka tuwe ofisi zetu zinaangaliana, natoka zangu ofisini nakuja katika ofisi yako. Kila wakati ningekuwa nakuona, hata kamoyo kanafurahi, nafanya kazi vizuri. Ah, lakini mimi sikuombei bwana kampuni yako iweze kufa. Najua namna gani ambavyo umejituma katika ile kampuni. Mi nataka nione inaenda kubwa, inakuwa kubwa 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 kama Joseph Enterprise, na najua huu mwaka ukiisha mtakuwa mbali sana. Niliona hiyo shutuma, Sema sikutaka kukupa pressure, nikaamua nikuache, nikajua wewe ni sterling wa mambo, nikajua pale lazima utapigana, yani utapiga utapiga, kama huu Maga ama John Cena. John Cena unamjua wewe? Najua wewe movie zako zimekuwa za kiromantic romantic, movie za ngumi ngumi, wewe huwa utizami.
Nisingeweza kuja Joseph Enterprise na kujaje kufanya kazi na mpenzi wangu? Ulishawahi kuona wapi kazi na mapenzi ya viendani? Na hicho ndo ambacho kimefanya Kivukoni Enterprise ikaanguka, kwa sababu yule bosi wa pale anaendekeza mapenzi, na ndio maana amebaki na mapenzi, kampuni ikafa. Sasa ulitaka na mimi kweli niimalize kampuni yangu yani hivyo tu, jasho langu nilivyoliweka, project nilivyoziandika? Ah, wewe Marco, isingekuwa rahisi. Mi najiamini wewe, ile ni kama ndege, yani haianguki mahali popote. Nitakavyoipaisha we mwenyewe utafurahi, utasema hapa nimepata jemedari. Najikubali mimi kwa sababu kazi napiga na napiga kweli kweli, na kwenye kazi sitaki utani hata kidogo.
Na kuaminia Chantel, kitu ambacho usichojua ni kwamba mimi nakukubali na nakujua vizuri sana, na ndio maana nilikubali, nikang'ang'ania, nikakaa beki, ukanitupa beki kidogo, nikasema "Ah, huyu mtoto siwezi kumwachia." Yani nikang'ang'ania, nikawa najituma na nakazana na wewe, naruka na wewe, yani hata ukinikataa mimi nipo tu. Unafikiri kwa nini nilikuwa hivyo? Kwa sababu najua hapa nimepata kitu, nimepata kitu ambacho kitakuja kutusaidia baadaye, na watoto wetu hawataenda shuleni, ndala zimetoboka, hawawezi kwenda kwa sababu mama yao, hata kama nisipokuwepo, atapambana watoto waende shule vizuri.
Mzungu pori, najua unatafuta kazi, wacha nikupe dili la pesa. Si unajua Rebecca, mimi najuana na watu na sasa hivi nimeanza kuingia studio. Yaani unaona hizi nguo ambazo nilizopiga, yaani hizi nguo za studio, yaani hapa nilipo nimetoka studio. Sasa sikiliza mzungu pori nikwambie, eh? Yaani kuna nyimbo nataka ni rekodi na we nataka uweke kolabo huko ndani. Uko tayari ili tuweze kupiga pesa, eh? Umeshawahi kuimbaimba ama una kipaji cha kuimbaimba ama ndo wewe ambaye ukiimba unaanza kupata na kifua, unaanza kukohoa kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Hebu nieleze hilo dili la pesa, yaani unapiga nini? Umesema unapiga nini? Unapiga music, wewe ndo ambaye unaenda kuimba, unataka nikupige kolabo? Ehe, binti wewe unajua kuimba kweli? Kwa hiyo sauti ambayo uko nayo unajua kuimba? Labda ukaimbie watu ambao wamekufa ama misukule waweze kufufuka tena, kwa sababu kwa sauti yako ilivyokuwa mbaya hivi tu ukiongea sauti ilivyokuwa mbaya, ukaimbe ukaimbe nini? Unataka ukantia aibu, yani uingie sasa studio, umeshaingia na mzungu hapo, unaanza kujidai oh, mzungu, kwa sababu nye familia yenu inaonekana imenipenda sana hadi mnaniteka.
We mzungu pori, akupende nani hapa? Zinapendwa pesa tu. Sikiliza nikwambie wewe, mimi nina tunyimbo twangu ambapo nimeshapapiga. We kama unataka kunisikiliza, njoo nyumbani nikupigishe mavoko, alafu wewe utajazia mavoko, tutakuwa tunapiga mimi na wewe. Yaani ni amesema ni nini? Sijui ni alapale, sijui alepele hiyo hiyo hiyo, yani unaimba bila kuweka hata beat, alafu mimi na wewe tunaweka lile beat la mdomo, yani lile la di nchaka chaka di nchaka chaka di. Yani wewe, kwani wewe mzungu pori kuimba mpaka utumie nguvu, eh? Alafu wewe mzungu pori, nimeshagundua wewe utakuwa unaumwa na kifua wewe ukiwa unaimba. Sikiliza nikwambie wewe, haujawahi kuimbia hata mwalimu wako, hujawahi kuimba hata mapambio shuleni, hujawahi kuimba kanisani. Si hizo zote si nyimbo, eh? Hizo ndo nyimbo ambazo nakwenda kupiga, yaani mashabiki. Unaona hapa sasa hivi nilivyovaa muonekano wa kisanii, eh? Acha kabisa mzungu pori, yaani utakuwa unasema Rebecca namjua yule.
Kweli nimegundua hii familia yenu imejaa vichaa, kwa sababu yule mamako ni kichaa na we mwenyewe ni kichaa. Yaani mimi nije nyumbani kwenu nije nisikilize vitu ambavyo unaimba wewe, we mwenyewe hujielewi, utakuwa unaimba nini sasa, eh? Wacha kunipotezea muda wangu hapa. Unajua kule nyumbani nasubiriwa niende na chochote, maanake yule mwanamke alivyokaa ananisubiri yule kunipiga nipigi, nitafute pesa nipeleke chakula, sio kama mamako mdogo. Ah, mamako mdogo alikuwa ananikata knuckles, alikuwa ananibandua hatari yani. Eh, ananipiga.
Mamako mdogo yule sio mtu mzuri kabisa yule.
Sasa si afadhali hata alikupiga? Yeah, angekumaliza je? Unamjua yule vizuri, alishapataga kichaa, ameua watu wengi sana. Sasa kama umjui vizuri ungeendelea kukaa. Nakwambia we mzungu pori, sasa hivi tungekuwa tumesha kusahau. Ungesikia amelala yo, ama ameenda zake. Umeondoka zako wewe. Umeenda sijui wapi, hata tujui, sijui tutakutana, sijui hatukutani, mimi hata sielewi. Wewe mshukuru mama mdogo wewe. Mama mdogo mtu hatari. Wewe mtu anamuua mtoto wake ataacha kukua wewe. Na wewe uliponea chupu chupu. Yaani nishukuru mimi hapa. Nilivyokukimbiza nikakwambia nenda kwa msukule.
Yaani angefungwa, wewe unajua vizuri mimi watu wa Morogoro, mzimu wangu hata usingekufa nakwambia. Uko Morogoro angeufukua nakwambia, huyu mamako mdogo angeenda jela na mvi zake zile. Mama mkubwa lakini ana kazi ya kuparamia watoto. Sio alikuwa anajua mie mzee mwenzake. Yaani ule mama sijui hata yukoje, yani kama Tyson, kama Jet Li, yani mama Tyson bwana. Ila ana vimbwanga yule. Siku moja nikampikia viazi vizima vizima, nikaeka vitunguu vizima, nikaeka nyanya nzima. Hakuna kumenya, hakuna nini. We, vile yani ule msosi nililishwa wote kama ng'ombe.